Right, leo kwenye Clouds ya Clouds TV, Moni Centrozone ambaye tunaye na tunabonga naye story nyingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo natamani kuendelea kuvifahamu kutoka kwako Moni, umesainiwa na Rooftop, yani upo lebo ya Rooftop right now, si ndio? Lakini what I know, Moni ulikuwa kwenye lebo nyingine tena ambayo you said ulikuwa una own that label. Kwa nini umeingia Rooftop? Sababu hasa ni nini? Ni ile ya kwanza ilikuwa inazingua, ile ya kwanza ulikuwa upati, hakuna maslahi yoyote, ulikuwa unufaiki nayo, au hii imekaa vipi Moni?
Concerning issue ya mimi kuwa na lebo mpya ya Rooftop Entertainment, sio kwamba nimetoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi Moni kama Centrozone nilikuwa nafanya kazi Majengo Sokoni, ambayo ni kitu ambacho mimi nakiown mimi mwenyewe, umeelewa? Kama unavyomwongelea J. Cole anavyokuwa na Dreamville, sijui unaelewa, nikutolea mfano huo. Ni kitu changu ambacho mwenyewe nimetoka nacho straight from the ghetto, umeelewa? Kwa hiyo ninapokuwa na look out for other deal kwenye lebo nyingine ni kwa ajili ya kujoint ya nguvu yangu mimi Moni, sababu unapozungumzia Moni tayari Majengo Sokoni inakuwa imesimama, umeelewa? Kwa hiyo inavyo joint maybe Rooftop au ina kijoint labda Def Jam au nini, ninaongezeka hapo. Kwa hiyo sisi tutaendelea na shughuli zetu kuzindua vipaji vyetu, wakati huo sisi tuna material yetu makubwa ambao tunayaona kwenye picha kubwa, ambao tunataka lebo nyingine, especially lebo kama Rooftop ambayo ni lebo kubwa kwenye muziki wa hip hop, ambao tunaona inaweza ika provide kwetu sisi, ikasogeza na hii lebo yetu na sisi ikanyanyuka. Hata kesho tukao tunakuja na vijana wetu, na sisi tunakuwa tuna power. Umeelewa? Na nimekuwa nikifanya kazi mimi mwenyewe na make decision mwenyewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri it's about time kuweka vitu mezani, kila mtu akawa na contribute idea, umeelewa? Investment ikacontributiwa ili kuendelea kubwa. That's why unaweza kuona video ya My Life ni video kubwa, au sio bwana? Watu wataweza kushuhudia production kubwa, collaboration kubwa, effort inakuwa nazo za kufanya hivi vitu, lakini finishing ndo mara nyingi inakuwa inahitaji ile teamwork. Kwa hiyo ndo maana halisi, na lengo zaidi ni kupeleka muziki wa hip hop mbali zaidi, kwa sababu kuna interest inapokuwa ni watu wengi, watu wanakuwa na idea tofauti tofauti, wana contribute vitu tofauti tofauti.
Okay, sawa Moni, umeeleweka vizuri sana. Lakini tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi ambao ni wakubwa wanapata chance ya kunyanyua wasanii wengine wachanga na kuwaingiza kwenye mainstream, hata kama hawafiki mbali sana, lakini tunaona sapoti zao vile ambavyo ziko. Moni, upo kwenye mainstream, vipi plani yako jinsi au namna ya kunyanyua wasanii wengine wachanga? Kuna plani yoyote ambayo unayo au hii imekaa vipi Moni?
Kiukweli na plan kubwa sana. Nafikiri ulianza kuona nianza kufanya kwa Dwin, umeelewa? Lakini kwa sababu Dwin ile alifanya verse, lakini verse tu imempa mileage na sasa yuko Bongo Records. Kwa hiyo kuna dogo anaitwa David Codman, nilifanya naye ngoma inaitwa Kiroho Safi. Hao ni baadhi ya madogo ambao wana spirit kutoka mtaani kwangu, na bado vijana wengi sana, umeelewa? Na wasanii wengi sana ambao ndo wanakuwa wanazidi kuja kama kina Hussein Rapper, kuna ngoma kali ambazo tumefanya. Kwa hiyo for the meanwhile, kwa sababu studio ilikuwa bado haipo, kwa hiyo tunapokuwa tukikamilisha MSM Studio tutakuwa tuna uwanja mpana wa kusaidia vijana wengi, either ambao tutakuwa tumewasign au tutawasaidia kuwapa ngoma, collaboration, sababu naamini msanii inabidi apate sehemu ya kurekodi muziki wake ili aweze kupata ile vision ya kile kitu anachokifikiria kichwani.
Basi sawa. Moni, nowadays kiki imekuwa ndo talk of the town, yani wanapiga kiki, wanapiga kiki, wanafanya hivi, anafanya hivi. Me I don't know. Hivi unadhani ni kwa nini kwamba game imekuwa gumu kiasi hicho mpaka watu wanadhani labda kupiga kiki au kufanya kiki ndo kuna boost game, au hii imekaa vipi mzee?
Kikweli muziki inaenda, lakini kwa sababu sasa hivi wasanii wapo kwenye spotlight, kwa hiyo mara nyingi watu wanatumia, wengine wanaweza kutumia advantage, kwa sababu unajua ukiwa maarufu unaona ukifanya hichi kitu ambacho pengine negative, watu wengi wataweza kurespond. Lakini pia sometimes unakuta watu maarufu wanakuwa ni victim kwa sababu maisha yao yako kwenye spotlight. Kwa hiyo anaweza akapata na tatizo. Unajua matatizo yanawatokea watu wengi, matatizo ya kimapenzi, matatizo ya nini yanawatokea watu wa kawaida wengi, lakini mtu maarufu ikitokea inakuwa ina cover spotlight, umeelewa? Kwa hiyo inaonekana kama drama. Ijapokuwa wengine wana intention ya kufanya kwa makusudi, wengine ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa wanafuatilia, na ni hao ni matokeo ya teknolojia, kwa sababu watu wako karibu, wako karibu kufuatilia wasanii kwa ukaribu. Watu ukipigwa picha mbaya au na girlfriend wako kaonekana na mwanamke mwingine, zile vitu vile ni rahisi kusambaa, kuonekana labda una cheat na vitu kama hivyo. Kwa hiyo au kusikia labda mtu kamfanyia mtu fulani kitu kibaya, hivyo vitu waga vinasambaa sana. Kwa hiyo ni kwa sababu ya teknolojia, kwa hiyo iko karibu na mashabiki na muziki kiujumla.
Haya, mie nazidi kuenjoy vile ambavyo unatoa majibu yako bwana Moni Centrozone. After Nai, shemeji yetu mpya yuko wapi? Kwa sababu we know we na Nai ndo baba Jeni bye bye, si ndio? Shemeji yetu mpya yuko wapi? Sioni ukimpa spotlight, simuoni sana. Kwa nini? Na yuko wapi na ni mtu wa aina gani hasa shemeji yetu mpya?
Shemeji yenu yupo, na recently ukitembea hata page yangu pale unaweza kumuona. Kwa hiyo nakupa task pale, ukienda utaona pale. Mbona nimemweka kabisa, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo she's cool na ni mtu ambaye yupo low key, Au sio bwana? I hope we gonna go further na itakuwa niko vizuri, kwa sababu mara nyingi nimekuwa kwenye, baada ya kutoka kwenye previous relationship, nimekuwa na wasichana wengi wengi, lakini it's about time ambao nimeona huyu tunaelewana, tuna vision, ana ile spirit ya kuona kwamba anaweza kukaa nyuma ya Moni wakati Moni anaenda kumove kwenye another chapter ya maisha yake, umeelewa? Kwa hiyo she's the one. Yeah, man.